Kujinsi nimesikia explication zako, mimi naweza pana mfano ya robinet.
Ndiyo.
Make mai yenye iko mkingumbi. Hautaenda fungula robinet ujiatendre mutoke emo vyengine vitu.
Mm.
Forcément kutatoka ile mai yenye iko mule mkingumbi.
Ndiyo.
Asante.
Make tulinganishe matendo yetu na ikale ka robinet ka kumwisho.
Na vinazungumziwa mu Biblia mu kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 10 na 11 na 12.
Okay.
Mm.
Ndipo panasema ya kwamba chemuchemu moja inaweza kutoa maji matamu na maji machungu?
Hapana.
Jibu ni hapana.
Ah,
Haiwezi leta.
Tena wanauliza, je, mti wa tini unaweza kuzaa mzabibu?
forcément.
Hapana.
Jamais.
Kumbe na maana ya kwamba mawazo yanayotoka ndani ya moyo, yani huwa yanaambukizia matendo. Ndio kwa maana Mungu atamhukumu mtu kupitia matendo yake.
Ah.
Okay.
Asante.
Asante sana kabisa. Make njo kusema vyenye tunaoneshaka mu matendo yetu vinaanziaka kule ndani.
Ndani ya roho.
Mumawazo.
Na saa mawazo yetu inaanza tushawishi, inaanza tubeba mu vitu yenye haiko vya bien.
Aha.
Olie tubikaweko kwanza, pourquoi usikimbie?
Nikukimbia.
Ni kukimbia pale tuanze wazo, ukiona vinakuya hivi.
Okay. Ninezi kuwa niko fie, mimi najikuta mkikundi ya bafie bako na sengenyana.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Bako sema maneno yenye haina maana. Haiko tu bafie tu, wala maongezi yetu hayahusu mambo matakatifu.
Mambo ya Mungu. Mm.
Olie nibakie pale nisikie kubye batasema na maybe nijenge mo vyengine vyengine.
Mm.
Ah, umwe nikwepe kwanza ile njia.
Ni
Ndiyo.
Okay.
maki yale ambayo tunayawaza, watu wenyewe wanaona vile tunafanyaka, wanajuaka tuko watu gani.
Ndiyo.
Okay.
Sasa kusie watu wenye tulikuwa tunawazaka vibaya, tunafanya vibaya, walitupatia shauri kwanza kama ni kuanza geuza mawazo yetu.
Ndiyo.
Tunatosha mambo yote ya mubaya, tunaitia katika mawazo yetu. Tunatosha vile vya mubaya vyote, tunatia mawazo mazuri.
Ndiyo.
Ile ni tentation ya kabambi sana.
Ah.
Me habakujilimitaka kunguvu kidogo zabo.
Mm.
Me balijuaka jinsi bako na Mungu mkuu. Mungu mwenye anashinda vile vyote vyenye vinezi bajaribia, bakamtumainia.
Ndi.
Na mwisho tunajua kama matunda mazuri ilitokaka pale ni ile saa balifikaka mumoto.
Ndiyo.
Ndi.
Ndiyo.
Mungu akubapatishaka haya. Bali
Ah ah.
Hapana.
mushimamaka ako ile saa ya mbele ya chakula.
Mm.
Me nabo saa balifikaka mu mateso ya nguvu sana kushinda gisi wangekulaka.
Mm.
Mungu akabashimamaka ako.
Ndiyo.
Na inafaa kila mtu atasikia. Baada ya kusikia uyatafakari vizuri, kisha vile utatafakari ndio vitaonekana nje.
Ndiyo.
Ifo kuanzia leo unabadilika, vinaonekana mu matendo.
Ndiyo. Nabadilisha mawazo.
Jambo wapendwa wasikilizaji, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tunafika tena ndani ya kipindi chetu cha wa vijana wanaopana matumaini mema. Basi kwa sababu siko mie peke, aba wote mtakia bajua tu avec le temps na wakati mtabajua. Basi kwa kujitambulisha kwa majina, mie ni Bora Bazamanza Esther, kaka na atasema jina yake.
Nami kwa majina ni Daniel Sabimana.
Dada.
Nami ni Mani Shimwe Anji.
Basi kabla ya yote, dada atatuombea kisha tuingie katika maandiko matakatifu.
Asante Baba Mungu kwa kutufikisha saizi na tuko wazima, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Tusamee zambi zetu, tuandike upya katika kitabu cha uzima.
Amen.
Tunatafuta ongelea mambo yako, uikale pamoja na sisi, utubariki sote na wasikilizaji katika jina la Yesu.
Amen.
Amena.
Bon, asante sana. Basi kwa kuendelea, tutaalika kaka Dani atuambie juu nini tuko hapa leo na tutaongelea kuhusu nini, kisha tutajua ya kufuata.
Kenye kimetuma tunakusanyika hapa ni juu ya kuongea juu ya kichwa ya maneno yenyewe nasema matendo yetu ndiyo matunda ya mawazo yetu.
Okay.
Yani yale tunayoyatenda, yani huwa yani yamezaliwa na mawazo yetu.
Mm.
Tukigeuza tunaweza sema mawazo yetu huzaa matendo yetu.
Mm.
Okay.
Kinye kimekusudia tuwazie kujifunza hii kwa ngambo yangu, kwa kuwazia nilikia kutana ya kwamba kumbe vinye tunatendaka vianziaki mu matendo, vinaanziaka katika kuwaza, nyuma ya kuwaza tunatia ndani ya matendo.
Mm. Mm.
Maana mutu wakati anapotenda vitu vizuri, mu lugha yetu mu Kiswahili yenye tunazoea tunasemaka ule mutu iko na roho mzuri, si ndio?
Mm.
Sasa ijapokuwa maandiko yanasema mkitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 aseme Moyo ni mdanganyifu kuliko yote.
Mm. Mm.
Aseme pia na una ugonjwa wa hatari, na hiyo ugonjwa anayejua ni Mungu, na ndiye anayekuwa na tiba ya hiyo ugonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana Mungu anajaribu viuno pia na anachunguza moyo, na kwa mwisho atamlipa kila mtu kwa njia ya matendo yake.
Mm.
Amen.
Sasa wakati niliposoma hapa, mimi nilijiuliza swali, kwa nini Mungu atahukumu mtu kwa matendo yake, ama atahukumu matendo ya mtu ijapokuwa moyo ndio ambaye alisema ya kwamba ni mdanganyifu?
Okay.
Kumbe na maana ya kwamba mawazo yanayotoka ndani ya moyo, yani huwa yanaambukizia matendo, ndio kwa maana Mungu atamhukumu mtu kupitia matendo yake.
Ah.
Okay.
Asante.
Asante sana kabisa. Make njo kusema vyenye tunaoneshaka mu matendo yetu vinaanziaka kule ndani.
Ndani ya roho.
Mumawazo ndani ya
Okay. Okay. Sasa Angela atatuambia comment sujet na anaisema ko nini?
Na mingi si mimi nasikia hii sujet ni sujet ya mzuri sana, kwa sababu katika kitabu cha Mezali 4:23 panatuambia kama linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokayo chemchemu za uzima.
Amen.
Ulinde moyo wako kuliko kila kitu kyote ambacho kilindako, kwa sababu ndiko kunatoka chemchemi za uzima.
Ndiyo.
Tunapashwa linda roho zetu, tunazilinda vizuri, kwa sababu ndio kunatoka matendo yetu ambayo tunaonyesha mbele za watu.
Amen.
Amen.
Mm.
Asante sana kabisa. Bon, vitu vinaanza kuwa vya utamu sana. Sasa hapa niko na question.
Mm.
Mnatuambia aseme matendo yetu ni matunda ya mawazo yetu, si ndio vile?
Mawazo yetu.
Ndiyo.
Matendo yetu ni matunda ya mawazo yetu.
Mm.
Sasa mtatuambia kuko lien nini yenye ina uhusiano katika matendo na mawazo?
Mm.
Dani atatuambia kama iko na cha kusema.
Asante. Kitu yenye tunaweza sema yenye ina, yani uhusiano ambayo iko katikati ya mawazo na matendo.
Na matendo. Mm.
Mie naweza sema kumaisha ya kawaida,
Mm.
mutu anapotenda kitu anakuwa kiko na sababu imetuma na kifanya.
Okay.
Mm.
Yani hata mtu akifanye kwa kushitukia kuna kuwaka sababu tu.
Ndio.
Na kama ile sababu inakuwaka, inaanziaka kwanza muroho. Roho inaanzaka tamani, nyuma ya kutamani ndipo mtu anatenda. Mfano wakati yenye labda mtu anakutana na mtu mwenye alikuwa hawazie kama atakutana naye, anakutana na mtu mwenye iko ndani ya shida.
Mm. Ndiyo.
Ule mtu anahuzunika sana. Kama iko na haja ya kumfariji, mbele amwendei anaanza kawaza huyu mtu iko na shida fulani.
Mm.
Sasa kuliko kusema ni mwendei, nianze tafuta namna nitamwendea juu niweze mfariji. Mfano Ayubu na marafiki zake, aseme walimalizaka muda wakiwa karibu yake kwa ajili ya kuangalia magumu anayoyapitia, huku wakiwaza ya kwamba watamwambia maneno gani, si ndio?
Okay.
Na siye mbele ya kufanya kitu kizuri au kibaya, hata ikuwe kwa vitu vyenye hatukujitayarisha, tunaanzaka kwanza viwazia.
Mm.
Na Yesu naye alikisemaka hako mu kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 34, ndipo anaposema ya kwamba enyi kizazi cha nyoka, namna gani munaweza kusema maneno mazuri huku mkiwa wabaya?
Okay.
Mm.
Chini akaongeza akasema, maana toka kujaa kwa moyo kinywa kinasema.
Mm.
Aliposema hivi, yani hapo alituonesha uhusiano ambapo uko katikati ya maneno na utu wa mutu pia na roho wa mutu.
Mm.
Maana aliuliza namna gani munaweza kusema maneno mazuri huku mkiwa watu wabaya.
Okay.
Mm.
Kumbe ni kusema roho inapojaa mawazo mabaya, kinywa kinasema, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Na kinywa kinaposema maneno yenye mtu anasemaka njo inatumaka wanamkamata kama ni mtu mzuri ama ni mtu mubaya.
Ala ni mtu mubaya. Mm.
Asante sana.
Ndiyo.
Asante.
Ah, kugisi nimesikia explication zako, mimi nazipana mfano ya robinet.
Ndiyo.
Make mai yenye iko mkingumbi. Hautaenda fungula robinet ujiatendre mutoke emo vyengine vitu, forcément kutatoka ile mai yenye iko mule mkingumbi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Asante.
Make tulinganishe matendo yetu na ikale ka robinet ka kumwisho.
Na vinazungumziwa mu Biblia mu
Mm.
Okay.
kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 10 Na 11 na 12.
Mm.
Ndipo panasema ya kwamba chemuchemu moja inaweza kutoa maji matamu na maji machungu?
Hapana.
Jibu ni hapana.
Ah,
Haiwezi weza.
Tena wanauliza, je, mti wa tini unaweza kuzaa mzabibu?
forcément.
Hapana.
Jamais.
Mti ya citron inaweza toa orange?
Hapana.
Hapana, haiwezi weza.
Ataka vinafanana kama haizi weza.
Mm.
Asante.
Maake njo kusema tunapasha kuwa na tirer attention sana sana kubye biko mule ndani.
Ndiyo kabisa.
Yenye biko mule ndani,
Mm.
Ah.
asante.
Mm.
Ok. Bon, merci beaucoup.
Ndiyo.
Mm.
Personnellement niko nasaidiwa sana, Mungu awabariki sana.
Mm.
Amen.
Amen.
Kama Anje naye iko nakakutia ako pale yule anaweza tuambia kisha tunapase kwingine question.
Na mie kakitu kenye ndaziongezea kaka shakasema ni kwamba ile ambayo tunawaza ndio ambayo inadhihirika nje.
Ndiyo.
Mm.
Na mie quand même sitakosa ongezea quelque chose.
Eh.
Mais mie ndaongezea kugisi nimesikia nyie muko na maarguments zenu za mzuri sana.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Make mutu ju byenye biko muye bizirike binaanziaka kwanza mukuunda kawazo.
Mumawazo. Mm. Ndiyo.
Ndiyo.
Sagisi unezi sikia njala. Mesa unasikia njala unaanza waza ndakula nini.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Ile saa utaanza waza na kuunda kale kaidée bitakia jimanifeste nyuma na bilianzia mule ndani.
Na vilianzia
Ndiyo.
Ah, ukapangilia kizuri ndani utakitenda kinaonekana nje kama ni kia mzuri, mimi na bilianzia ndani.
mumawazo. Mm. Ndiyo. Mm. Na kama ni vibaya, utaanza waza vibaya na utavifanya nje.
Ndiyo.
Na unaanza pangia sasa ifo anje nimufanye hivi na hivi, unaenda vifanya après njo vinazirika.
Unaanza ndiyo. Na vilianzia katika mawazo.
D'accord. Maki pale kuko siri za mingi.
Ndiyo.
Bon, question ingine tutajiuliza.
Mm.
Sasa kama kweli mawazo yetu iko na force, iko na ile uwezo ya kutuma inazihirisha vye tuko navyo na bina kwa nje.
Mm.
Nini yenye inajificha mu mawazo yenye tunapasha jua ke hivi mawazo iko na force fulani wala iko na uzito fulani de façon que nje na kuwaka ya kuonekana nje kumatendo. Dani kama uko na cha kusema pale utatuanzia.
Ndiyo. Swali imesikilikana vizuri.
Mm.
Mawazo ina nguvu.
Ndiyo.
Na mawazo, ile nguvu yenye mawazo inakuwaka nayo inatusukumaka kutenda.
Mm.
Yani kama hatuzuie ile mawazo inaweza vuka mipaka, tunatenda vyote vyenye tuko na waza.
Mm.
Okay.
Maana mkitabu cha Mathayo 12 mstari wa 34 panasema hivi ya kwamba aseme, samahani, mkitabu cha Marko 7:20.
Mm. Mm. Mm.
Asante. Ndipo ambapo panasema ya kwamba kitu kinachotoka ndani mwa mtu ndicho kinachomfanyiza mchafu, si ndio?
Mm.
Okay.
Aseme maana ndani ya moyo wa mtu huwa yanatoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uadui, kiburi, macho mabaya, matukano na menginevyo.
Mm.
Aseme yale ndiyo yanayomfanyiza mtu mchafu. Sasa tunawezi angalia kitu kenye labda tunawezi angalia pamoja, si ndio?
Mm.
Wakati nye mtu anawaza kuiba, yani anapoviwaza na hatuwezi sema ya kwamba hakuna mtu mwenye anakuwaka na mawazo mazuri tu.
Mm. Ndiyo.
Kuju wanaposema mawazo mabaya, nyuma wanafuatisha uasherati, wizi na mambo mengine. Ina maana ya kwamba kia kwanza kenye kinaanzaka mumoyo wa mtu ni mawazo mabaya.
Mm.
Pale kabisa mawazo mabaya njo yenye inaanza. Sa kama mawazo mabaya njo inaanzaka, yani njo yenye inakia kazala wizi, uzinzi, uasherati na tukikia ulevi wala na tukikia chunguza vizuri, mtu mwenye si mwizi anawezi kuwa mzinifu.
Mm. Usherati, ulevi wote. Ah. Mm.
Asiye mzinifu anawezi kuwa ana kiburi.
Mm.
Okay.
Anawezi kuwa hana kiburi lakini ana uadui, ana ugomvi, anasema uongo, si ndio?
Anawezi kuwa hana ile yote anasema na bongo.
Okay.
Ndiyo.
Kiasi ya kwamba tunaweza kia kutana ya kwamba kila mtu ana sehemu katika hayo machafuko ambayo Yesu aliyasema mwa kitabu cha Marko 7:20.
Mm.
Okay.
Kumbe ni kusema mtu anapokuwa ametenda zambi, anapoenda tubu, msamaha ya kwanza yenye anapasha omba ni ya kuomba msamaha juu ya mawazo yake. Kuju ukiweza badilisha mawazo yako, ulimi utageuka, utasema maneno mazuri.
Okay.
Mm.
Okay.
Ukiweza geuza mawazo yako, hautatenda tena vibaya, utatenda vema.
Mm.
Kumbe ni kusema kama tunaizi kuwa na hitaji yeyote ambaye anayelemewa na kujiuliza kwamba nitaacha tabia hizi, Wakati gani? Kujua kila mtu si anakuwaka na mzigo wa zambi zake. Kama ni mzigo wa wizi, unaweza kujiuliza, naambia Mungu, Mungu, mbona mimi napenda niache wizi ama niache zambi fulani, nifanye namna gani? Lakini kuliko uanze sema juu mimi napenda kaiba, acha nisikwe na fika fasi kwenye kuko makuta, mawazo ingali ndani mwake. Lakini unaposema acha nibadilishe mawazo, kama ni mwizi nasema nisiwazie tena kukula vitu vya bure, bali nianze tumika, unapona ile zambi. Ile ndio ilikuwa jibu yangu pale.
Asante sana.
Ndiyo.
Make njo kusema kama mawazo yetu tu iko na ile uzito fulani, na tumeona ya kwamba bie binaanziaka mu moyo yetu ya kwanza ni mawazo mabaya.
Ni mawazo mabaya.
Ndiyo.
Sio vile umetuambia
Ndiyo.
Ndiyo.
make juu sasa tusikue wabaya, yafaa tuite mutu atusaidie. Hivyo tuambie Yesu, yafaa kwanza kugeuza mawazo yetu sasa.
Ndiyo. Atusaidie kugeuza mawazo yetu.
Ndiyo.
Ah, ndio maana sana tuambia sasa tukue naomba aseme yawe jinsi Mungu anavyotaka.
Mungu anavyotaka.
Juu bikakuwa gisi shie tunataka vinaweza kuwa tu ya mubaya.
Sana.
Ndiyo, itakuwa mbaya kwa sababu sisi
Ndiyo.
Aki twende na kui example ya David.
wanadamu tunawaza vibaya.
Ndiyo.
David salionaka Betsheba na iko na jidushe.
Ndiyo, iko na nawa, iko na
Wazo ya kwanza ilikiamu yeye, alikuwa na wazo ya kuikimbiza. Sasa alikuwa na uwezo wa kuikimbiza.
Ndiyo.
Ndiyo.
Me aliipatiaka place muro yake.
Lakini alipatia place muro yake.
Ah, akaanza akabiwaza hako sana. Lakini si ni wakiana, lakini si bonake haiko.
Nikilala naye.
Ile development kwanza ikamkokotea kizambi cha kabambi.
Ndiyo.
Ndiyo. Yaani ina maana angelionaka anapita anaendelelea
Directement bingeisha.
Lakini gisi alianza kaiwa zako akaanza
akakawia pale.
Ah, maki kwanza mimi nimetosha maka kitu.
ikamkokotea zambi.
Na saa mawazo yetu inaanza tushawishi, inaanza tubeba mu vitu yenye haiko vya bien.
Aha.
Olie tubikaweko kwanza. Pourquoi usikimbie?
Ni kukimbia.
Ni kukimbia pale tuanze wazo, ukiona vinakuya hivi.
Okay. Ninaweza kuwa niko fille, mimi najikuta mkikundi ya bafie bako na sengenyana.
Ndiyo.
Bako sema maneno yenye haina maana. Haiko tu bafie tu ya
Na ba garçon na ba papa na ba mama bote wanakuwa na vikao vya
tunaweza kuwa tuko na ongea na batu me mawazo wala maongezi yetu hayahusu mambo matakatifu.
mambo ya Mungu.
Olie nibakie pale nisikie kubye batasema na maybe nijenge mo vyengine vyengine. Ah, umwe nikwepe kwanza ile njia.
Ndiyo.
Ndiyo.
Okay.
Pale uikale usikie ile mambo mabaya umuna kwetu unaenda.
Make tusikuwe na kamata mawazo yetu sagisi ni kitu kia teketeke, ujiwazie amo vyenye unajisikia vyote inawezi kuzalia matendo mabaya. Kenye huko acho mu mawazo kinaingia mu matendo.
Ndiyo.
Okay.
Na Biblia inasema mkitabu cha Mezali aseme mtu wa akili anaonaka hatari mbele anafanya nini?
Anakimbia.
Anakimbia.
Okay.
Maana
Ase lakini mpumbafu yeye anaendaka anaanguka ndani ya mtego.
Ah.
Yaani wakati yenye unapojikutana mahali ambapo unaangalia hapa kunaweza kuwa hatari, ni sherti tubadilishe njia.
Okay.
Ndiyo.
Maka ngisi mie nimesikia kungisi kaka ametupatia explication na kungisi tuko naendesha ongea. Kitu cha kwanza ambacho tunapashwa linda make ni mawazo yetu.
Ni masikio.
Ndiyo.
Ah.
Yaani
Tunalinda mawazo kuitu ambayo tunasikia. Okay.
Aha, okay. Mnataka tuambia ni vitu gani vyenye vinakokoteaka mtu kuwaza vya mubaya wala kupatia kikao vitu vya mubaya mu mawazo yake kisha vinamzalia matendo mabaya?
Mie kitu kiendezi sema cha kwanza ni masikio, vitu ambavyo tunasikia, kwa sababu kusikia kitu inatukokoteaka mawazo na kuona inachaka mawazo yetu inakuwa ya mubaya, si vile
Okay. Okay.
Ndiyo.
Maki tunapasha lile vye tunasikiaka na vye tunaonaka.
na vile tunaonaka kujusa utasikia kaneno kanakuya.
Okay.
Kwa sababu Daudi yeye alishawishiwaka kwa macho, alionaka akashawishiwa
Ndiyo.
Akapenda ile place akaibakia
na akatia katika mawazo.
We.
Na kusikia, unaweza sikia vitu vibaya, unafika katika makundi mabaya, unasikia vitu vinakukokotea mawazo mabaya. Ni kuona na kusikia.
Ah. Okay.
Ndiyo. Kujuu mara mingi tuko mwa hii dunia, ni dunia ya zambi,
Mm. Ndio. Mhm.
Ndiyo.
na hatuwezi sema sisi tutaonaka vitu vizuri tu ama tutasikiaka vitu vizuri tu, lakini maandiko natuambia kwamba zambi nye Daudi alifanyaka si kuangalia tu, lakini ni ile kukawia pale.
Mm-mm. Mhm.
Aha.
Tunawezi pita labda munjia tunakutana watu wenye wanavala mubaya.
Mm.
Kama ndani mwako ushakajitia roho wa Mungu ya kusema ya kwamba mtu anayevaa vibaya siwezi mwangalia mara pili, Utamwangalia, unaomba msamaha, unapita, unaendelelea. Lakini wakati yenye unaweza kusema acho baki umwangalie, vitaleta hatari. Mfano, watu wanaweza kuwa bako nagombana, si bako nagombana, wewe unasema acha na mie niangalie kadogo, labda banatupiana lijwe na kuswatia kuna kulumiza, nani mwata kutunzisha?
Ile yote.
Ni we peke tu.
Hakuna.
Yaani vinakuletea kihombo sababu ulibakia pale, ulikawa pale.
Ulikawa. Ah.
Kusikia kwa maandiko nasema seme na mtu anayetegea uongo masikio na amekuwa mshuhuda wa uongo.
Okay.
Yaani kusikia, tuko na ile ruhusa ya kusikia, ya kuangalia, ya kunusa, yani ya kufanya, yani ya kusantiri, ya kusikia hisia zote, lakini unapokawia ndani ya ile hisia itakusukuma tu uwaze vibaya, yawezekana shetani apate nafasi.
Asante.
Ndiyo.
Okay. Maki gisi tuko nasikia shie wote hapa, kila mtu atajisikilia kile katamsaidia,
Ndiyo.
Ndiyo.
kila mtu atarudiana kake.
Ndiyo.
Mie gisi niko nasikia mnanisaidia, donc ina maana ya kwamba yale ambayo tunayosikia na kuyaona itadefinire tu finalement vye tutawaza.
Ndiyo.
Ndiyo.
Oro tusisahau kama tena vye tutawaza njo venye vitakia mu matendo yetu,
Ndiyo.
Ndiyo.
na kitu na vikakuwa matendo yetu itakuwa habitude, inakuwa maisha ya kila siku.
Inakuwa kazoezi.
Ndio naenda kutana maisha ya mtu banaipatia definition fulani, kumbe na chanzo vyote vilianziaka ndani.
Ndiyo na ndiyo.
Ilianzia kama mawazo.
Okay. Kesho ingine tunatafuta jipoze poke na tuko naendelea na tuko na okay, na tuko naendelea kumwisho. Kesho inauliza hivi, namna gani tunapashwa linda moyo wetu
Asante.
wala mawazo yetu? Mwekwa response atatupatie.
Mawazo yetu tunapasha kuilinda ni katika njia nyingi.
Ndio.
Kujuu kwenye tulianzia mu Yeremia 17:9, inasema kwamba moyo ni mdanganyifu, na dada naye alitusaidia na shairi ya Mumezali 4:23 ya kwamba asiye tulinde moyo wetu kuliko yote tunayoyalindayo, ili tusichafue chemchemu za uzima. Maandiko matakatifu mkitabu cha Luka ndipo ambapo panasema ya kwamba ase pepo mchafu anapotoka ndani ya mutu, aseme anatoka anakwenda anenda zerera, anapokosa mahali pa kupumuzika anarudi kuangalia kwamba atapata nafasi. Anapokutana ya kwamba pamekauka, hamna tena chemchemu za uzima, hata kaa ye peke, lakini atawaita wengine, anawaita nao waje wakae pale, aseme atawaita wengine
Okay. Wamepata nyumba.
Alipata nyumba.
wasaba wabaya tena wachafu kuliko yeye. Yaani mtu atakuwa na pepo wa munane zenye zitakaa ndani mwake.
Okay.
Sasa na pale kunaweza toka tu solution. Kama tumepata neema ya kuondoa uchafu ndani mwetu, chemchemu za maji ya uzima zimesukua uchafu, tunapasha kulinda hizo chemchemu, na kwa kuzilinda, maana maji yanapobaki ndani mwetu ambayo ni neno la Mungu, tutakutana ya kwamba kila jaribu ya aina yoyote itapata nafasi kwetu. Maana mkitabu cha Wakolosai 3:16 na 17 panasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu, huku mkionyana kupitia nyimbo na zaburi. 17 panasema ya kwamba asiye na kila mfanyalo katika neno au katika tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Amena.
Amen.
Kumbe dawa ya yote ni kusema neno la Mungu ambayo ni maji ya uzima ikae ndani mwetu, huku tukionyana. Nikiangalia dada yangu labda ametamka vibaya, nikiwa naye pale pale, mnapasha mwambia hii usemi ukaisemea katikati ya watu vinezi kwaza, wanezi kupatia jina mbaya. Pale tumeonyana, si ndio? Kupitia zaburi, kupitia nyimbo, hata kwa nyimbo zetu tunapoziimba tuwe tukizitafakari, maana ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kisha 17 ndio kwenye kunamaliza yote, kunasema kila mtakalolifanya kwa neno, yani kwa kusema, kwa tendo, yani kwa kutenda, tuyafanye yote kwa jina la nani?
La Mungu.
La Yesu Kristo, huku tukimsifu Mungu. Kumbe dawa ya yote tu ni katika maneno ya Mungu tu. Tunapoweka neno la Mungu ndani mwetu, tunalipatia nafasi kubwa, tunalipatia nguvu kushindia mawazo yetu, litatuongoza, tutanena vizuri na tutatenda vizuri. Kumbe kutenda vizuri vitaanzia wapi? Ndani ya moyo. Asante.
Na mimi niko na la kuongeza pale, gisi dada yetu alituambia namna gani tunapaswa linda moyo.
Ndiyo.
Si ndio question?
Ndiyo.
Ndiyo.
Mie nino kungisi tulianza tu kwa fundishio. Cha kwanza kenye tunapaswa lindisha moyo wetu ni mawazo mabaya. Kwa sababu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 panasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Yeah. Amena.
Asante.
Tunatosha mambo yote ya dunia katika mioyo yetu, nia zetu
Ndiyo.
Tunaremplace na vile vya bien vya Mungu sasa.
tunatia vile vya Mungu. Sasa wenyewe kaka Dani amesema
Kaka amesema.
Ndiyo.
nia zetu zinakuwa mupya. Ile ni dawa yenyewe iko facile sana.
Asante.
Tukamate na kamfano ka Joseph.
Amen.
Sa Joseph alikuwaka iko mtentation ya mke wa Potifar.
Potifari.
Potifari.
Eske tukafuatanisha mzuri, silikuwaka teketeke aitike wafanye zambi ya uzinifu na babiviche, na hakuna mwangejwaka,
Ndiyo, kwa sababu walikuwa wawili.
Ndiyo, ndiyo.
na hakuna mwangejwaka kuenterea ule mama mezosi naye angekuwa amepata intérêt ya makuta kukitu fulani kuko vyenye
Ndiyo.
Cheo, ndiyo.
angeingizaka kanivo kake kangepandaka.
Vya mingi sana. Bibi ya mfalme.
Tujiulize kwanza avant afike kukania bibi yake na Potifari mkinywa, bilianzia muroho mara ngapi? Tukamate mfano kwa bajene wetu wa hizi masiku. Ukafika mtentation ya vile mke wa mfalme anakuomba muzini pamoya. Ile kwanza yo peke kuko venye kuona kwa macho ya kidunia wala macho ya utu wa mtu pale muko intérêt za mingi za bagarçon banazitosha ndani,
Ndiyo.
Ndiyo.
surtout unajua utapata amo ka parcelle, utapata amo gari ngapi, directement sha viser vile bo intérêt.
Ndiyo.
Mais yeye tukajimagine kwanza vita alipigana nayo muroho yake pale kulikuwa ka Yesu na shetani wako mama anamwambia ona, ona hii intérêt, ona vile utatosha ndani.
Ni fanya.
Mais roho Mungu anamwambia a a
Anamwambia
Ndiyo.
kuko vya bie vya mingi kushinda vya unaweza pata katika njia ya uzinifu wala ya zambi.
Na yeye mujibu yenye alipatia mke wa Potifari, nikikumbuka mzuri, alimwambiaka siwezi kumkosea Mungu wangu na
na mfalme.
Amen.
mfalme.
Voilà. Yeye hakutiaka intérêt zake kwanza, wala aseme mie niko Mkristo, mie nikafanya hivi, heshima yangu inaweza kuwa imepunguka kwa mfamia
Hapana.
Yeye alionaga ku Mungu na mfalme.
yetu juu ya hivi na hivi. Ah, make tu dawa yote iko natoka kuremplacer vya mubaya kwa vya bien.
Ndiyo. Ndiyo.
Mambo ya Mungu.
Tunatosha mawazo yote mabaya ya dunia yote,
Très bien.
Huku tukifuatana na neno la Mungu.
tunaondoa.
Na jua utaniambia senda kwa mimi nalamukiaka mumulinzi.
Tunatosha mawazo mabaya, tunatia neno la Mungu.
Après mulinzi kandenda mkazi zangu, nyimbo zenda sikia ni nyimbo zinasema kumtukuza Mungu. Magharibi nikarudia ndapata kakikao mfamie kakuongea na wazazi na famie, tunaongelea mambo ya Mungu. Kisha mwisho aseme nikiake tena nipate mawazo yenye itakia ni dominia mubaya. Na hakuna kwa mimi nakutananiaka naye.
Ni vigumu.
Biko différent na ule mwenye sasa yeye asubuhi kama iko nafanya ka activité fulani fatie nyimbo ya kidunia. Iko nasema mbali na vya Mungu, hakuna tena kwenye mimi nakutana
Kidunia.
Na kaempursa hakuna.
nani. Na akapata ka wakati basi kakukua libre. Ni téléphone, ifo TikTok, wala isikuwe TikTok, ifo aende kuma message zenye hazina mo intérêt fulani ku maisha ya Kikristo.
TikTok katika mambo ya Mungu.
Okay. Maje kama tuko bakulopola mzuri, juu tuwe moto yetu tutakongesha na tukonge moto yenye takawa vraiment sasa tutapiga chakula hivi mzuri. Yafaa tujue kama tucontrôle sana sana venye tuko nasikia na kuona juu vitatujenga amo mambo ya Kikristo wala mambo ya kishetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Okay. Juu na mkitabu ya Yohana bana préciser mzuri aseme kumbe kuna kwaka watoto wa Mungu na watoto wa shetani.
Ndiyo.
Binaandikiwa mu Biblia. Kumbe
Ndiyo, na kwa sababu kuna watu na kuko watu wa dunia na watu wa Mungu.
wa Mungu kabisa.
Kuko difference.
Kumbe yafaa tukuwe na kuwa na kuwaza zaidi kukitu kabla ya kutenda. Sagisi mu Luka 19, Luka 2:19 njo kwenye wanatuonyesha gisi Maria yeye alikuwa anasikia neno avant itupilie wala aanze vifanya yako vingine vingine, anaanza viwaza yako kwa moyo.
Anaitia anaiwaza
Ndiyo.
Bana préciser mzuri Luka 2:19 kwa moyo.
anawaza kwa moyo.
Anavipatia valeur yake kabisa.
Hata kufa tu visema viende hivi, lakini atawaza mawazo na moyo vyote.
Vraiment anawaza kwanza abipashe achana.
Aha.
Kumbe na tuko nakomesha kaka Dani atasynthétiser. Unaweza tuambia kwa vyote kuanzia kumwanzo, matendo yetu ni matunda ya mawazo yetu.
Ndiyo.
Kumbe tunawezi kuwa wazuri tukasikia vya mzuri. Kumbe tunapasha kimbia Kishawishi olie tukipatia wakati ya kukisikia ako juu minezi créer mawazo ya mama. Donc kuanzia kule kwa mwanzo tiku mwisho, nini yenye unaweza ambia watu kuhusu ka message ka kidogo kenye wewe unaweza kutoshaka ndani mwa hii fundisho?
Mie kwenye hapa nilibarikiwaka sana ni wakati yenye nilikiaka chunguza nikakia kutana kumbe tunajidanganyaka sana.
Amen.
Tunajidanganyaka kusema ya kwamba matendo ni yenye tunatendaka tu basi. Yani, lakini kwa kweli ndio Mungu atahukumu matendo. Lakini ile matendo hatuwezi weze ibadilisha kama tuyabadilisha mawazo yetu. Mara mingi mu maisha ya kawaida, labda kuko mtu mwenye anaweza sema mimi si Mkristo, mambo ya Biblia ni habari tu. Lakini mu maisha ya kawaida kuko mezali yenye banasemaka pour changer ta personnalité il faut changer tes pensées. Donc ili ugeuze utu wako
unapaswa badilisha mawazo.
Unapaswa badilisha mawazo yako. Maana ukawaza kama muuaji utatenda kama muuaji. Ukawaza kama Mkristo utatenda kama Mkristo. Ndio kuko kwenye kunafikiaka mutu hata asiwe Mkristo, lakini kwa ajili ya upole wake banamuita pasteri.
Okay.
Haiko pasteri, lakini banamuita pasteri. Juu kutenda kwake, kuwaza kwake, anawazaka kama mtu wa Mungu. Yaani ni kusema ya kwamba kabla ya kutenda kila kitu tuanze kuchunguza mawazo yetu. Juu unaweza kuwa uko mubusiku uko napanga kesho utakucha saa fulani nitaenda fasi fulani, na njo venye utalamuka navyo na utenda vifanya. Kiasi ya kwamba mawazo inakuwaka na nguvu, gisi dada Esther alisema ya kwamba inakuwaka na nguvu kiasi ya kwamba yenye inezi kupeleka fasi na haupendi. Yani ndio kwa maana unezi panga voyage, lakini roho inavipenda. Lakini akili yao inakwambia, ayo inaanza analyser, inaanza sema mwa njia mnakuwa matope, hizi ni siku za mvula, usiende. Lakini juu roho inavitamani, utatafuta solution. Kama kuko matope ndavala godio. Unaona, juu nisitereze. Na kama ni mukipo nasema juu ya vumbi ndatia kashne. Na kia kutana ya kwamba kumbe yale tunayoyawaza yanatoka ndani ya moyo. Tunaweza wazia yanatoka ndani ya kichwa, lakini yanatoka ndani ya moyo. Mie shauri yenyewe mimi nazipana, yani kwa vijana wenzangu. Kujusie wote kusema tushinde ujana ni kutiana nguvu, kushauriana, kuongozana.
Na wanatusomea kuonyana.
Ndio. Kumbe ni kusema wa vijana ambao wako mbali na karibu, tunaweza kujiunga pamoja. Tunajiunga pamoja, kila mtu anatoa ugumu wake ama uzito wa yale anayoyaangalia katika ujana. Tunasema difficultés zenye anaweza kuwa anakutanaka nazo, tunaikala pamoja, tunazitafutia maandiko ambayo itakayotuonya. Na ingine ni kualika tu wenzetu wa vijana katika mambo ya Mungu, maana kwa kujizoelesha kutenda mema tutakuwa watu wema, lakini kwa kujizoelesha kutenda mambo mabaya Asante.
tutakuwa watu wabaya.
Merci beaucoup.
Ndiyo.
Na wewe ka conclusion mu quelques secondes unaweza patia watu kuhusu fundisho yote.
Na mimi ka conclusion kangu ni kadogo kwa sababu kaka alisema ya mingi sana. Tulikuwa nasema kama matendo yetu
ni matunda ya mawazo yetu.
Ni matunda ya mawazo yetu. Yale ambayo tunayafanya inatudhihirishaka sie watu ambao tuko. Maki yale ambayo tunayawaza, watu wenyewe wanaona vile tunafanyaka, wanajua tuko watu gani. Sasa kusie watu wenye tulikuwa tunawazaka vibaya, tunafanya vibaya. Walitupatia shauri kwanza kama ni kuanza geuza mawazo yetu. Tunatosha mambo yote ya mubaya, tunaitia katika mawazo yetu. Tunatosha vile vya mubaya vyote, tunatia mawazo mazuri. Tutakuwa watu wazima. Na tutafanya vitu vizima vya mzuri. Na ngisi kaka alisema vile vitu vyenye tunawazaka vya mubaya, tunafanya vya mubaya, lakini tukifanya vitu vya mzuri, tunawaza vitu vya mzuri, tutakuwa watu wazuri. Kwa sababu alisemaka kama tukue na kuwa na wito ya kusifiwa na watu wote duniani. Sasa kusifiwa na watu wote duniani hautakuwa fanya mbaya watakusifia. Bali Mungu atusaidie. Atupatie nguvu.
Ya kubadilisha mawazo yetu kwa ile ambayo tunaona na kwa ile ambayo tunasikia, na tupatie nguvu ya kutenda mambo mazuri ili tuweze kuwa watu wazuri.
Asante. Amen.
Amen. Okay. Hivi na mie juu mie nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa najifunza, ifo niwapatie ka synthèse juu muone kama mkuchokea bure kameme.
Ndiyo.
Ndiyo.
Tuone kama tukusema mdesert.
Ah, ikukuwa kuprêcher mu désert. Bon, merci sana sana tena sana. Hii mada vraiment kumwenye ataisikia na roho ya utiifu. Hata bakia gisa alikuwa.
Hapana.
Hata bakia gisa alikuwa vraiment. Juu tumeenda kutana kumbe shie wote tushapotea kimawazo. Ndio tunaendaka blâmer Mungu, ase hivi mie Mungu akuniona kama wito wa kumutumikia, ndio maana mimi nakuwa hivi na hivi.
Ah,
Juu mu Biblia kuko mifano za watu wenye Mungu alikuwa na siblaka va bazaliwe kama batamutumikiaka.
kwa sababu ndi
Ndiyo.
Ndio sa Yesu anaenda ona mimi nakuwa hivi na hivi, kumbe hajui kama vilaribikiaka mu mawazo.
hajue kama
Ndiyo.
Mie vraiment kwa kumenisaidia sana ni kujua ya kwamba ukapangilia kitu muroho yako, unakipatia wakati ya kutosha, finalement kitakuzirisha we mu matendo.
Ndiyo.
Ndi.
Kumbe kwa kuongezea, bametupatia seme munganga mkuu ni maandiko matakatifu
Ndi.
Ndiyo.
wala ni mambo ya Mungu. Kumbe tukaremplace kwanza vyote vye distraction za mingi tunaziremplace na vya Mungu.
Ndi.
Tutapata nini? Tutapata kukuwa na matendo mazuri différemment na gisi tungeagir na njo tuko na ile mawazo yenye haina tena mwelekeo. Kumbe tukatwala kwa mfano ya tuone jinsi Daniel na Shadraki
Na Meshaki na Abednego.
Très bien.
Ah.
Bale fasi ya ile tentation ilikuwaka mbele ya mfalme, bakabaletea chakula ya kifalme. Pale kuko chakula iko bien décoré quand même.
Ndiyo.
Kuko chakula yenye tukailinganisha na chakula hizi masiku, ndio hizi machakula zenye ziko industriel.
Chakula mfalme.
Nenda kutana bashaka bitransformer. Lakini kusura inakuwa ni chakula yenye inafurahisha. Abo habakujilimitaka kumecho yabo.
Inavutia.
Kuangalia.
Me tufuatane na vita ya mawazo yenye ilikuwa pale muroho zao. Ile ni tentation ya kabambi sana.
Ah.
Me habakujilimitaka kunguvu kidogo zabo. Me balijuaka jinsi bako na Mungu mkuu. Mungu mwenye anashinda vile vyote vyenye vinezi bajaribia, bakamtumainia.
Ndi.
Na mwisho tunajua kama matunda mazuri ilitokaka pale ni ile saa balifikaka mumoto.
Ndiyo.
Ndi.
Ndiyo.
Mungu akubapatishaka haya. Bali
Ah ah.
Hapana.
mushimamaka ako ile saa ya mbele ya chakula. Me nabo saa balifikaka mu mateso ya nguvu sana kushinda gisi wangekulaka. Mungu akabashimamaka ako.
Ndiyo.
Kumbe merci beaucoup.
Na huko pale Esther balizihirisha Mungu pale mwile ya kukula na ile kutoabudu ile sanamu, na Mungu naye akuwapatisha haya mumoto.
Ndiyo.
Ouais.
Sasa yeye kilitokaka pale kizuri ni kwamba balionaka mtu aina anakuja mpaka na mfalme Dario akasema, huu Mungu mwenye amejidhihirisha hapa ndiye Mungu ambaye anapashwa
Amen.
Abudiwa.
abudiwa mbinguni na duniani.
Amen.
Na tukingali pale na sikukate muneno, njoo kusema kama matendo mazuri ambayo unafanya
Ndiyo.
Yatagusa.
itagusa na wale wengine ambao hawamjue Mungu, wanamwelekea Mungu kwa sababu ya matendo yako mazuri,
Ndiyo.
Okay.
Ndiyo.
kwa sababu ya mawazo yako mazuri ambayo ulitia katika matendo.
Kikananigusa sana ni gisi ule mfalme yeye pekee salibionaka kashuhudia Mungu wa mbinguni oro hakukwaka mukontra yabo na njo bako na muabudu wala na bako na muprésenter
Ndi.
Ndiyo.
mbele ya watu. Njo kusema kumbe kale kawazo kadogo kenye balikuwaka nako bakakadevelope positivement kalibasaidiaka ti mpaka Mungu akawasaidia.
Bakaka ndi.
Ndiyo. Na pale nitaongezea labda kashairi ka mwisho ka Warumi 2:24.
Okay.
Joke kanasema seme jina la Mungu linatukanwa katikati ya mataifa kwa sababu kwa ajili yetu.
Okay.
Aha.
Yaani wakati yenye mawazo yetu
Inatutuma kuvibaya.
inatutuma kwa vibaya, tunapoipatia nafasi inatuzalia matendo mabaya,
Ndi.
Okay.
tunatenda zambi. Na tunapotenda hiyo zambi hawatatutukana sisi, watatukana Mungu.
Batatukana Mungu. Ah.
Lakini tukumbuke Danieli alimdhihirishaka Mungu, Mungu akamuokoa ndani ya tundu la simba, kiasi ya kwamba mfalme peke akamuru akasema Mungu ambaye aliyemtambua ni Mungu wa Danieli.
Ndi.
Sasa tuulizane, Danieli angelifikaka Babiloni pamoja na wale wenzake, nao wanajikamata kama watu wa Babiloni. Mwisho mfalme angelifikaka kiasi ya kwamba anatukana jina la Mungu, lakini wao gisi
Kwa kuzirisha matendo yao mazuri.
ndiyo. Kumbe na sie tukadhihirisha matendo yetu mazuri kuliko mataifa wamutukane Mungu wetu, Watamshukuru na watamsifu na watamwabudu.
Na watamgeukia.
Amena.
Amen.
Na kazi ya Mungu inasambaa duniani kote.
Ndiyo.
Okay, Mungu ashukuriwe sana kwa maongezi mazuri sana ambayo yanajenga mioyo.
Ndiyo.
Kitabu cha Vivre avec Dieu chaque jour, kuishi na Mungu kila siku, kupaje ya 71 njo banasema seme watoto wa Mungu wabo banatafutaka barafiki wazuri, just banajua maongezi ya watoto wa Mungu inakwaka chakula ya roho.
Ndiyo.
Kumbe hapa kame atuprofite tu kusema tumejua kama mawazo ni matunda ya matendo yetu, bali tumejua ya kwamba pia hapa tumeshibishwa kiroho, tumeshibishwa. Basi Mungu aendelee.
Na itatugeuza kimwili.
Amen. Na inafaa kila mtu atasikia. Baada ya kusikia uyatafakari vizuri, kisha bila hiyo utatafakari ndio vitaonekana nje.
Ndiyo.
Ifo kuanzia leo unabadilika, vinaonekana mu matendo.
Nabadilisha mawazo.
Mathayo 5:16, tuko nuru ya dunia.
Aha.
Hawataasha tala wala toshe baitie chini.
Waitie chini ya meza.
No, no, no. Kama unaitika badilishwa.
Na tuko juu.
Pale kwa Warumi 12:2 wanatuambia seme tusijifananishe na namna yote ya dunia, bali tugeuzwe wapya kwa kugeuza nia zetu.
Ndiyo.
Yafaa kwanza zikageuzwa vionekane aussi dehors.
Ndiyo.
Tusisikie tu tuviache, lakini tusikie tutie katika matendo.
Tuviache hapa tufurahie tu katika matendo. Tuombeane hayo sote ni katika jina la Yesu.
Amena.
Basi kwa kukomesha tutaomba. Tunaalika kaka Dania tuombee ombi la mwisho.
Tunakushukuru e Baba Mungu mtakatifu unayetupenda zaidi. Upendo wako na rehema zako vimekuwa nyingi zidi ya dhambi zetu, uhimidiwe milele.
Amena.
Tumekosea kwa mengi, utusamehe. Majina yetu yaandikwe pia katika vitabu vya mbinguni.
Amena.
Tumejifunza neno lako, sote tumeshindwa na hukumu, mawazo yetu yametuhukumu, maana hayo ndiyo yanayosababisha tunakukosea. Tunakuomba utusamehe. Utuvike nguvu nyipya ambazo zitakazobadilisha nia zetu, utupatie nguvu za kukimbia machafuko ili tusipate kuchafua mtu wetu wa ndani.
Amen.
Basi tunakuomba tungaliki katika dunia hii, mwovu shetani halali, tunakuomba uwe karibu yetu, nasi tutakukamata mkono ili upate kutuongoza katika safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Basi sisi kama vile vijana utuongoze katika safari yote, tunaomba hivi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena.
Amena.
Basi wandugu wasikilizaji, tunajua ya kwamba sisi wote tumefurahia, hatuwezi penda viishie hapa hapa, ndio maana tena tuonane tena kwa ingine mada yetu kwa siku nyingine.
Ndiyo.
Mungu atubariki pamoja.
Amena.
Amena.